Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama baad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani zimfikie nabii umma, nabii wa umma, nabii mtukufu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na manabii wote wa Mwenyezi Mungu, na kumpia kwa nyumba yake na masahaba zake na wale ambao wamemfuata mtume hadi siku ya mwisho. Tuko katika hali ya kufundishana maneno ya Mwenyezi Mungu katika kiwanja. Na si mimi si ati ni mjuzi zaidi. Mwingine anaweza kuwa ni mjuzi zaidi kuliko mimi. Hata mimi najifunza pia kupitia kwa watu pia unapata pia elimu pia, kwa sababu binadamu kila mtu amepewa hekima yake na Mwenyezi Mungu na elimu yake tofauti. Niko na kakangu hapa ambaye ni kijana chipukizi, kijana mdogo. Yaani tuseme handsome boy. Handsome boy. Haya, sasa sijui unaitwa nani? Mimi naitwa Hasani.
Mimi naitwa Augustine.
Augustine. Augustine, nimesikia kwanza kabla sijaanza ukisema ya kwamba wewe unamwabudu Yesu.
Yeah.
Sasa unamwabudu Yesu kama nani hasa?
So unajua sasa tunaabudu Yesu kulingana na Kikristo. Yeah.
Kwa sababu ya kuwa anaitwa Kristo.
Yeah.
Oh.
Inamaanisha Kikristo bado. Yeah.
Na Mungu unamjua? Mungu ule aliumba Yesu?
Eh?
Ule Mungu alimuumba Yesu unamjua?
Ah, simjui juu mimi sikumuona, sikukuwa.
Huku kuwa.
Yeah.
Hebu unaonaje sasa twende kwa Yesu moja kwa moja tumuulize. Kwanza sisi
Mungu wake ni nani?
Waislamu kwa sababu nimeona sasa hapo uko na mambo mara mbili. Kwanza Mungu hasa ule aliyeumba na mbingu na ardhi unamjua? Ule Mungu aliumba hii mbingu na ardhi unamjua?
Na akakuumba wewe.
Yeah.
Akakuumba wewe na akaniumba mimi na akaumba hao wote wanaonekana.
Yeah.
Unamjua?
Yeah.
Huyo Mungu ambaye aliumba dunia yote na akaumba kila kitu anaitwa nani?
Eh?
Ule Mungu aliumba hii kila kitu. Hii mawingu tunaona, watu hao wote wanatembea, wanyama, miti, milima, ndege. Huyo unamjua?
Huyo sasa sisi tunamwabudu Yesu, Mungu yani.
Yupi ya huyo Mungu ni yupi?
Sijui nitaelezeaje sasa.
Kwa mfano mtu akuulize Mungu wako ni nani? Mimi nikiulizwa kama Muislamu, akiniuliza Mungu wako anaitwaje ama ni nani na kazi yake ni gani? Mimi nakurudisha kwa Korani hapa. Hebu sikia kwanza Korani, nikupe mfano kwanza ndio uweze kuelewa. Nikupe mfano ndio uweze kuelewa. Korani 100 na Korani 17, hii ni Korani. Umeshaiona Korani maisha yako tangu uzaliwe?
Sijaiona. Sijaiona.
Hii Kiarabu, tafsiri ya Kiswahili.
Hebu iangalie vizuri. Hii imeandikwa pande hii, hii ni original kwa sababu niteremka na lugha ya Kiarabu na pande hii ni imetafsiriwa kwa Kiswahili. Kwa hivyo inaweza kuwa ni Kiarabu Kizungu, inaweza kuwa ni Kiarabu kilugha nyingine yoyote duniani. Unaona sasa? Hii ndio Korani unasikia inaanzaga right ikienda left. Nyinyi mnaanzaga left mkienda right, si ndio? Sasa Korani 117, chapter of the Quran 17 verse 110 inasemaje?
Sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Unasikia? Sasa mimi ukiniuliza kama Muislamu, Mungu wangu anaitwaje? Nimeambiwa ni muombe Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Kwa mfano ni sasa nayo kingekuuliza, unamuomba Mungu na kwa jina gani?
Na Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Huo ndio Mungu. Kabisa unaamini yeye ndio Mungu wako?
Ya Kikristo.
Yeye ndio alikuumba.
Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Ndugu yetu hapa anachamusha zaidi. Anasema Yesu ndio alimuumba na yeye ndio anaabudu. Lakini hebu nimuulize Yesu, je, we Yesu, we ni Mungu? Unaamini kitabu gani katika hizi mbili? Kwa sababu sisi tunaamini hii. Na wewe unaamini gani
Biblia.
katika hizi mbili?
Biblia. Yesu tunatumia Biblia.
Wewe unaamini Biblia?
Yeah.
Asante sana. Kama unaamini Biblia, acha tusome Biblia kama ndio naamini. Sasa mimi namuuliza Yesu, je, Yesu wewe ni Mungu ama si Mungu? Mimi naenda direct kwa Yesu ndio nisikie maneno yake anasemaje. 20:17 Yohana. Nafikiri ndio nitaenda tu moja kwa moja.
20:17 mambo ni ya Yohana inasema. Angalia huku babu. Hii mambo ya Yohana 20:17 inasema. Haya. Angalia huku. Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu.
Unasikia vile Yesu anasema? Anaambia yule mwanamke usinishike, maana saa haijafika niende kwa Baba, lakini nenda ukaambie mandugu zangu. Ehe. Naenda?
Ukawaambie ninapaa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu,
Aha. Kumbe baba ya Yesu ndio baba ya kina nani?
Baba yetu.
Sisi. Sawa. Ehe.
kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Aha. Aha. Kumbe Yesu anasema naenda kwa Mungu wangu, na huo Mungu wangu ndio Mungu wa kina nani?
Mungu wetu.
Mungu wetu. Kumbe Yesu ako na Mungu, sawa?
Na wewe unaabudu Yesu.
Ah, ndio hapo tunaenda, ndio tunafundishana. At least tuelewane. Kumbe Yesu ako na Mungu ama hana?
Ako na Mungu.
Na tunaambia huyo Mungu wake ndio Mungu we.
Ndio Mungu wetu.
Kwa hivyo wewe unafaa kuacha kumwabudu Yesu, muabudu nani?
Mungu.
Aliyemuumba nani?
Yesu.
Hapo tumeelewana mpaka hapo? Sasa ukimwabudu Yesu, Yesu anasemaje? Yesu mwenyewe anajibu, anajitetea mwenyewe, anasema ukiniabudu mimi nini itakupata? 15:7 kitabu cha Mathayo.
Mathayo 15 aya 7 inasema.
Kwa hivyo kumwabudu Yesu haifai. Unafaa muabudu Mungu ule ametuumba, ameumba kila kitu.
Sikiza Yesu anakuambia namna gani? 15:7, enyi wanafiki, enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaia kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Aha. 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 Ndiyo. Aha. Kwa hivyo maandiko inasema ukimwabudu Yesu na muabudu
Bure.
Bure.
Kwa hivyo kuanzia leo uache kumwabudu Yesu, muabudu nani?
Mungu.
Hapo tumeelewana?
Kwa hivyo hizo maka zote uliabudu bure Yesu.
Ni sawa.
Kwa hivyo miaka yote, miaka mingi sana, ni miaka ngapi umemwabudu wewe?
Eh?
Umemwabudu miaka ngapi?
Kutoka nizaliwa.
Unaona sasa hiyo ni hasara.
Tangu nizaliwe. Lakini ukiwa mtoto uko unaabudu. Umekuwa mtu mkubwa ukiwa na miaka ngapi? Uko na miaka ngapi?
Sahi kuna 23.
23. Kwa hivyo tukitoa ile tutoe kama 15. 15. Tuseme umemwabudu miaka 8.
Yaani ulimwabudu Yesu tu ndugu yangu, ukamwacha Mungu.
Kwa hivyo siku nyingine usiwache kumwabudu Yesu, uabudu Mungu yule ambaye alikuumba.
Okay, ni sawa.
Abudu Mungu.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na yeye ndiye aliumba kila kitu. Na Mungu ndiye anafaa kuabudiwa peke yake. Hufai kuabudu kitu yoyote. Hufai kuabudu malaika, hufai kuabudu manabii, hufai kuabudu mwanadamu, wala kuabudu kitu yoyote ama mashetani wala nini. Unafaa kumwabudu Mungu peke yake ambaye aliumba hii mbingu na ardhi. Umeelewana mpaka hapo?
Ni sawa.
Swali la pili ni gani unataka kuuliza?
Sina swali lingine. Sina swali lingine. Sina swali lingine.
Una swali lingine? Sasa kama huna swali lingine, si mimi nikuulize swali? Na mimi nikuulize moja.
Uliza.
Yeah?
Uliza kabla niende.
Kabla uende. Unamjua Muhammad?
Mohamed.
Muhammad unamjua?
Mimi sijui Mohamed.
Eh?
Mohamed simjui.
Oh, mjui. Ungetaka kumjua?
Yeah.
Haya. 48:29 Mathayo.
Mathayo
Korani, nimeenda kwa Korani, sorry. 48:29 Korani inasema.
48:29 Qur'ani inasema. 48, angalia hapo. 48 hii.
Soma, endelea.
29 inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo tunaambiwa Muhammad ni mtume wa nani?
Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu.
Unajua alitumwa wapi?
Sijui.
Hujui. Hujui kule ametumwa. 39:41 Korani.
39:41 inasema 39:41. Sisi tumekuteremshia kitabu hiki kwa ajili ya watu wote ili kuwabainishia haki. Basi
Aha.
anayeongoka anaongoka kwa manufaa ya nafsi yake, na anayepotoka bila shaka anapotoka kwa hasara ya nafsi yake.
Kwanza tunaambiwa Muhammad alafu nani? Ningeomba ukae pale usikize tafadhali. Toka hapo kwa cameraman. Toka hapo. Toka hapo kwa cameraman. Kwa hivyo tunaambiwa uteremsho wa kitabu hiki umeteremshiwa kwa watu
Duniani. Duniani.
34:28 Quran.
34:28 inasema haya, 34:28. Angalia babu hapa, 28 inasema, na hatukukutuma hatukukuleta ila kwa watu wote uwe mtoaji wa habari nzuri na mwonyaji
Kwa hivyo tunaambiwa huyu Muhammad ametumwa kwa watu,
wote.
Wote.
wewe ni mtu.
Yeah.
Kwa hivyo mtume wake wa karne hii ni nani?
Muhammad.
Unafaa kumfuata ama kumwacha?
Nafaa kumfuata
Unafaa kumfuata. Muhammad anaendaga wapi? Kuabudu na Waislamu wanaendaga kuabudu wapi?
msikitini.
Msikitini. Yesu unamjua?
Eh?
Na Yesu unamjua?
Yeah.
Yesu unamjua, si ndio?
Yeah.
Yesu alikuwa ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Hapo hujui. 21:11. Mwalimu, tumfundishe kidogo.
Mathayo
Naona mambo mengi ndio haelewi. 21:11.
11:11. Mambo ni ya Mathayo inasema
Inasema nini? Na sauti iende juu kidogo.
Sauti mbovu. 11:21. Naye baba inasema hivi.
Nasemaje?
Haya, Mathayo, ole wako. Hapana.
21:11 Mathayo.
21:11, sorry. Haya, makutano wakasema,
Tano akasema,
huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya.
Kumbe wale watu walikuwa na Yesu walikuwa wanajua yeye ni nani?
Nabii,
Nabii.
Nabii. Na hapa Muhammad tumeambiwa naye ni nani?
Mtumwa.
Nabii.
just the same.
Sivyo?
Yeah.
Na tukaona Muhammad alikuwa anaenda msikiti.
Msikitini.
Kama Muhammad alikuwa anaenda msikitini, je, kabla yake Yesu ndio alikuwa mbele yake, si ndio? Si ndio? Muhammad amekuja nyuma, ndio wa mwisho kabisa. Yesu alikuwa mbele ya Muhammad. Wameachana na takriban karibu miaka 600.
Yeah.
Kwa hivyo Yesu ndio alikuwa mbele ya Muhammad, si ndio? Je, Yesu naye alikuwa anaenda wapi? 4:44. Kitabu cha Luka.
Hii mambo ya Luka 4:44 inasema basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya. Ikawa mkutano walipomsonga.
Enda 16.
Sio namba 44 niko hapa.
Luka 40, Luka 4:14. Pole. 4:14.
Haya. 4:14 kitabu cha Luka inasema, angalia hapa.
Naomba uangalie maandiko.
4 ndio hii 14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Akifanyaje?
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Akafanyaje? Kama kwa hivyo desturi ya Yesu ni kwenda kwa nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi ni lugha ya kule upande ya Middle East. Hapa kwetu Kenya lazima inatutatiza. Ama unajua ni nini?
Sijui.
Hujui, hata mimi sijui ni nini nasema nini. Naomba turudi pande hii kidogo. Kidogo hapo. Kwa hivyo kama hatujui, nafikiri Biblia iliandikwa na waandishi, si ndio?
Yeah.
Wakiongozwa na Roho wa nani?
Mtakatifu.
Roho wa Mungu Takatifu, sio? Roho Mtakatifu anaweza kosea kwa waandishi?
Hapana.
Hawezi kosea. Hapo nyuma ya Biblia ametuandikia kamusi ama dictionary ambayo ukiona neno ni nzito unaangalia kamusi nyuma ya Biblia. Hebu soma, unajua kusoma? Unajua kusoma?
Yeah.
Hebu soma, na usome na nguvu.
Sinagogi. Msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi ni msikiti wa watu gani?
Wayahudi.
Kubwa Wayahudi walijenga nini?
Sinagogi.
Ambaye ni nini?
Msikiti.
Yesu alipokuja akawa anaenda wapi?
Sinagogini.
Ambaye ni nini?
Msikiti.
Anaenda msikitini, ni mtu wa dini gani?
Muslim.
Kama Yesu alikuwa anaenda msikitini, hebu mpatie dini.
Muslim.
Kumbe Yesu alikuwa ni nani?
Muislamu.
Na wewe ni nani?
Kristo.
Kumbe wewe na Yesu ni kama East na we.
Tapatana wapi?
Hampatani popote. Ndio naona Yesu alikuwa anaenda msikitini, Muhammad alipokuja naye akawa anaenda msikitini kama Yesu. Musa pia alikuwa anaenda msikitini tangu zamani, naye 15:21 kitabu cha Mitume.
Matendo 15 11
15:21 Matendo ya Mitume, The Acts of Apostles.
15 21, mambo ni ya matendo. Inasema hivi 21, angalia hapa.
Inasemaje?
Kwa maana tangu zamani za kale
Kwa hivyo ni wakati ya zamani, yani wakati ya zamani kabisa, si wakati hii ya wakati Yesu hayuko, wakati ya zamani
Musa anao watu wahubiriwa mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Musa. Kwa hivyo hata Musa tunaambiwa hata yeye habari yake tangu wa zamani, mambo yake ilikuwa inahubiriwa katika nyumba gani?
Sinagoge.
Ambayo tumeona sinagogi katika kamusi ya Biblia ni nini?
Msikitini.
Ni msikiti.
Yeah.
Kwa hivyo kama Musa alikuwa anaenda msikitini, dini yake
Muslim.
ndio tukasema manabii wote ni Waislamu. Unaona sasa? Kwa hivyo wewe unafaa ufuate manabii wote kwa sababu wote inaonyesha tu. Sinaona ni kitu wazi inaonyesha. Inaonyesha manabii wote walikuwa katika pande hiyo.
Yeah.
Uliabudu maka nyingi Yesu.
Najua yeye alikuja mara ya kwanza akasema naabudu Yesu yeye. Alikuja akatuambia yeye naabudu Yesu. Akamwambia unafaa umwabudu Mungu sio Yesu kwa sababu Yesu ni nabii. Hapo tumeelewana. Swali lingine uko naye?
Sikia swali.
Sina swali.
Umetosheka na swali? Sasa unataka aje ama unataka kuwa Muislamu?
Uko tayari kuwa Muislamu?
Uamuzi ni wako, sisi hatulazimishagi mtu awe. Ni wewe mwenyewe tu, ukiamua sawa. Hujaamua basi wewe relax usikize. Relax basi na wacha kuabudu Yesu, abudu Mungu.
Usiabudu Yesu kuanzia leo. Abudu aliyemuumba Yesu.
Mungu ndio anafaa kuabudiwa, si nabii. Haya. We kuja wewe. Umekuja mapema leo kabla watu hawajakuja. Anataka kusikiza.
Leo unaumwa.
Mimi kuna
Alafu unajua kijana ameelewa. Kwa sababu kwanza nimemuuliza mambo ya Muhammad, kumbe hata hajui mambo ya Muhammad, na ningetaka watu waulize mambo ya Muhammad zaidi. Leo nataka hii kiwanja watu watuambie Nabii Muhammad ni nani? Ametabiriwa, hajatabiriwa, nataka tujue. Tutajua tu baadaye. Haya. Kwa majina naitwa Hassan
mimi naitwa Benedict.
Benedict. Asante sana. Swali gani ungetaka kuuliza sisi Waislamu kuhusiana na mambo yetu? Pahali tunakosea uturekebishe, na kama kuna kitu naona hatuendagi vizuri pia tueleze ili tuweze kujirekebisha. Hebu swali gani uko naye kuhusu Waislamu leo?
Ya kwanza nataka niwakosoe mambo ya synagogue.
Unataka utukosoe mambo ya synagogue?
Kamusi imesema mzuri ni msikiti wa Yahudi.
Ndio.
Kwa hivyo si msikiti wa Waislamu. Kwa Kiingereza inakuanga temple ile kubwa. Ka synagogue ni ile dogo. Ile kubwa inaitwa temple.
Eleza huyu sio mimi.
Sasa ungenieleza mimi ndio mwalimu. Huyu ni msomaji wangu tu.
Oh, nilikuwa nataka asome.
Mimi
Ngoja nikuulize.
Si amesoma hapo nyuma.
Sasa ngoja nikuulize. Mimi siku wewe uliandika Biblia.
Sikuandika.
Mimi nimeandika. Hii Korani nimezaliwa nimeipata imeandikwa. Naona hii ni Korani. Hii kitabu nimezaliwa imekuta imeandikwa. Wale walioandika katika Biblia walikuwa wameongozwa na Roho wa nani?
Wa Mungu.
Kwani Roho wa Mungu anakosea?
Hakukosea lakini
Usiweke lakini, kwa sababu hiyo lakini ndio unataka kuwakosoa wale, kwa sababu wale ni watu walikuwa ni ukisoma historia, ngoja kidogo nisikize kwanza.
hiyo lakini nataka niongelee.
Ukisoma historia yao ni wazee 70 walitoka from East Africa huko upande ya Zanzibar na Tanzania bara, wakatoka hapo wakapelekwa London, wakaenda wakatafsiri Biblia ya kwanza from King James Version wakaiweka katika lugha ya Kiswahili na wakaweka haya maneno hapo nyuma, na wale walikuwa wameongozwa na Roho wa Mungu. Je, unawakosoa
Kuna kitu hapa kuna tuelewana wewe. Synagogue hata tuende kwa Kiingereza ni temple. Si msikiti wa Yahudi, wa Wayahudi, si wa msikiti wa Waislamu.
Kwa maandiko ya Biblia ama kwa maneno yako?
Hata kwa Biblia angalia hapo nyuma, ni msikiti wa Wayahudi ama ni msikiti wa Waislamu?
Ni sawa sawa. Hapo statement, ngoja kidogo, taratibu, taratibu.
Kuna tofauti msikiti. Kuna kitu
Ngoja kidogo. Wayahudi ni kabila si kabila? Wayahudi ni kabila si kabila?
ni kabila.
Ni kabila. Wakikuyu ni kabila si kabila?
Ni kabila.
Wakikuyu wakijenga msikiti kule Murang'a, itakuwa ni msikiti wa watu gani?
Wa nani?
Wakikuyu wakijenga msikiti kwa Murang'a, watakuwa ni msikiti ya watu gani?
Si ni msikiti yao?
nani Wakikuyu wamejenga
Akina nani?
Sasa msikiti unajua kuna kitu na tofauti.
Nakuuliza hawa wenyeji.
Nakata.
Nakuuliza hawa wenyeji.
Hapo kuna kitu tuelewani.
leo? Mimi naona
Ngoja
Hata tukirudi kwa Korani, hapo nyuma kuna mahali imeandika hiyo na hiyo Korani Isipewe Wayahudi. Ni kweli ama ni uongo?
Labda nitolee hiyo andiko. Qur'ani ndio hii. Naomba nitolee tu.
Unajua sijui kwa mambo ya Qur'an, lakini najua iko imeandikwa.
Sigusie Qur'ani. Wewe toa. Kama unajua.
Iko.
Kitu ya kuambiwa huko njiani.
Muhammad alipewa nani?
Ngoja kidogo.
Hebu kwa Muhammad, tusome kwa Muhammad alipewa hiyo ndio najua.
No, no, ngoja kidogo. Ngoja kidogo, tusikimbie. Swali moja moja tumalize. Hii mambo ya sinagogi. Umekuja umekosoa waandishi wa Biblia ukasema sinagogi ilikuwa ni ya Wayahudi.
Ni nyinyi ni wako.
Sawa?
Wewe nyinyi
Katika ngoja kidogo, katika Biblia kulikuwa na sinagogi ngapi ambao unajua? Kwa sababu kabila zilikuwa mingi.
ya kwanza yenye najua ni ile lilijengwa na Daudi.
Daudi, hujui ingine?
Na ya kwanza. Hiyo wajana hizo zingine.
Hujui ingine? 6:9 Matendo ya Mitume.
Sasa ndio nataka kunijue.
Alafu mwalimu
Ile nawakosoa ni hii.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Kusema sinagogi ni msikiti wa Waislamu, Wayahudi.
Ngoja kidogo. Si mimi nimeandika. Si mimi nimeandika. Ngoja kidogo nakuuliza.
Hata saa hii iko na iko ya Wayahudi.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo Ali, kabla hujasoma. Je, kidogo. Nisikize. Myahudi akienda kanisani atakuwa wa dini gani?
Myahudi akienda kwa kanisa, amua kuenda kwa kanisa ama atakuwa
Myahudi yeye desturi yake ni kwenda kanisani. Atakuwa dini gani?
Myahudi anaendanga temple,
Na kuuliza, Myahudi akienda kanisani atakuwa dini gani?
atakuwa Mkristo,
Na Myahudi akienda msikitini atakuwa nani?
atakuwa Muislamu.
Na hapa tunaambiwa ni msikiti ya watu gani?
Wayahudi.
Kumbe Wayahudi ndio walijenga nini?
Wahindi hawana msikiti. Nikuulize hiyo swali.
Nakuuliza hivi. Sasa wewe unajua, wewe
Unataka tu
unaleta ubishi
unajua sasa usijui kama umekuja ku
ile nataka tuelewane kwanza, toeni hiyo ya kusema Yesu alikuwa Muislamu.
ngoja, soma kwanza 6:9 kwanza Matendo ya Mitume.
Hiyo ndio nataka kusema. Sinagogi hiyo ni msikiti wa Wayahudi.
Ngoja kidogo, ongea na mic.
Hata saa hii iko. Hata naweza kuonyesha Parkland mahali iko.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Tunaenda taratibu tu.
Temple of Jews, ja Parkland iko. Kwa hivyo iandikwa temple.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Kwa hivyo tofauti iko hapo. Hata tuende kwa Kiingereza utapata sinagogi ni msikiti, temple, si msikiti wa
Kiswahili, temple kwa Kiswahili ni nini?
Si hiyo inaitwa msikiti ya Wayahudi.
No, temple kwa Kiswahili ni nini?
Ni hiyo sinagogi hiyo mnaiita aje kwenu?
Nataka uniambie wewe sasa, temple kwa Kiswahili inaitwaje?
Sijui, niambie.
na wewe ni msomi ya Biblia na hujui.
Huna habari?
Ni msomi ya Biblia na
Wacha nikufundishe kama huna habari, kwa sababu kama hujui temple kwa Kiswahili, wacha nikufundishe 11:1 kitabu cha Matendo ya Mitume.
6:9 6 kwanza Matendo.
Ngoja nimalize hiyo, alafu tukuje 6:9.
Unasema
Enda 11 11:1.
11:1.
Tempo kama hujui, sikiza vile Biblia inaitwa. Tempo. Hiyo tempo unasema.
Kumbe Waislamu ndio wasomi.
Lakini si msikiti wa
Wanatusomea mpaka Biblia yako.
Sawa, ngoja kidogo.
hiyo ndio nakata
Sasa wewe tutajua saa hii kama ni kweli ama ni rongo.
Waislamu ndio wasomi kuliko wewe. Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu,
Aha. Aha. Hekalu la nani?
ya Mungu.
Maliza.
na hao wasujuduo humo.
Aha. Kumbe katika hekalu watu wanafanyaje?
Ni sawa, hiyo ni kweli.
Si sawa, si sawa.
Hawa jibu
Kumbe hekalu watu wanafanyaje? Kwani tena imekataa mdomo imekataa sasa kuongea tena?
Si imeandikwa hapo.
Wanafanya nini?
kwa nini?
Wanafanya nini katika hekalu?
Sikuenda hekalu ni kwa kuomba.
Hapa imeandikwaje katika Biblia? Kwa nini unapinga Biblia na unaona tu? Kwa nini unakataa kitu na ukakataa ukweli na huko imeandikwa? Na hao wafanyaje?
Hebu soma.
Msomee tena Ali.
Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu, na hao wasujuduo humo.
Aha. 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 Kumbe hekalu watu wanafanyaje?
Wanasudio.
Eh?
Wanasudio.
Wanasujudu. Wanasujudu. Na katika wale watu wanasujudu ni akina nani?
Hata mimi dini yangu nasujudu.
Wewe unasujudu? Onyesha hapa vile unasujudu kama wewe kweli wewe ni mkweli, kama wewe si mrongo.
Napikaga makoti.
Hapana, onyesha.
Hiyo sio yenu, mimi napikaga makoti.
Wapi ulitoa wapi ya kupiga magoti ni kusujudu?
So kwa Biblia unafaa kupiga magoti.
Ile
Biblia ndio hii. Wapi inasema kupiga magoti ndio kusujudu?
Hapana, Biblia imesema
Wapi? Kwa andiko gani? Si useme tu inasema. Sema tu hapa inasema hivi.
mimi si hiyo chapter, lakini naye naweza enda kuangalia.
Utaenda kuangalia. Kwa hivyo wacha kubishana mambo ya hekalu na sinagogi, wacha kubishana.
Lakini Biblia imesema ile Mungu,
Kama huna elimu yake wacha kubishana. 6:9 Matendo ya Mitume.
Kumbe unakuja kubahatisha.
lakini haiwezi kuwa
6:9 6:9.
Sasa utakataa kitu ambayo imeandikwa, si lazima ukubali.
Hatukulazimishi Muislamu.
Siyasema mwenye nakataa ni Yesu, hakuwa Muislamu na hakuwa anaenda mahali popote basi.
Ai. Hata wewe usio Muislamu hatukulazimishi. Ai. Wewe namna gani bwana?
Msome 6:16 9 Matendo ya Mitume.
6:9 Matendo ni ya Mtume. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru,
Kumbe kuna misikiti ingine ilikuwa sinagogi ya watu gani?
kabila ya Mahuru,
Mauru,
Kabila inaitwa Mahuru, eh? Haya.
na la Wakirene,
Kumbe na Wakerene kuna kabila ingine ilikuwa inaitwa nini?
Wakerene,
na la Waskandaria,
Eh? Na Waiskandaria.
na la wale wa Kilikia na wa Asia.
3, 4, na watu kutoka wapi?
Asia
Kumbe hii kulikuwa na sinagogi zingine za makabila zingi.
Kabila fulani ndio
Kumbe kulikuwa na sinagogi nyingine, tuelewane hapo. Kulikuwa na sinagogi nyingine za makabila zingi.
zingine.
Eh? Kwa hivyo si ya Wayahudi peke yake.
Kwa hivyo si ya Wayahudi peke yake.
Ndio naona hata sasa kwa mfano, ngoja kidogo, taratibu, taratibu.
Na ile Yesu alisoma.
Wewe ukitaka kupinga Biblia, mimi siko tu.
utapinga
Wewe utaipinga tu kwa sababu sio mimi nimesema.
Leta hapo hivi angalia nimesema nini?
Sio mimi nimesema kwa sababu kama ni wewe unataka kupinga, wewe pinga tu.
Mimi sipingi, nakubaliana.
Unapinga, unapinga. Chukua soma hapo nyuma Ali.
Tumesoma hapo.
Soma hapo nyuma ya Biblia.
Hapo kwa kamusi.
ujue ya Kilikia iko
Soma kamusi.
Sawa, hiyo tumekubaliana.
ya wa Mahuru
Tumeambiwa kuna kabila nyingi walikuwa na sinagogi.
sidania ya Wayahudi
Haya.
yote iko. Haya, ndio hiyo sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Haya, soma.
Wayahudi, Yesu alikuwa Myahudi.
Wameandika nini?
Oh, Yesu alikuwa
Ngoja kidogo. Taratibu, ngoja kidogo. Wameandika msikiti, wameandika nini?
Waliandika msikiti wa Wayahudi.
Msikiti ni nini?
Msikiti. Msikiti si ni mosque.
Je, wale watu wanaenda mosque ni watu gani?
Ni kuna hii imeandikwa.
Weka tatu, weka tatu. Si mimi nimeandika.
Sawa.
Uzuri ingekuwa ni sisi tumeandika, ingekuwa ni mambo mengine.
Sawa.
Kumbe waandishi wenyu sasa sio mimi, itabidi uulize waandishi wenyu.
Mbona ikuandikwa msikiti ya Waislamu? Ni sawa, lakini ikuandikwa msikiti wa Wayahudi.
fanya hivi, uliza swali wewe.
Uliza swali lako sasa. Sasa mnameona hapo umekuja
Hiyo nilikuwa kwanza hiyo nilikuwa
Alikuwa mtoboi wewe, uliza swali.
kudandia kitu ambaye huna habari naye.
hiyo ni sawa.
Sasa leta swali lako sasa.
Mimi swali yangu ni kulingana na Biblia. Si sasa na naelezea kwa Biblia, mtatuelezea kwa Korani kama iko. Hii vita ya Israel na Palestina kwa Biblia ilianza. Kwa Korani kitu cha kwanza iko. Kwa Biblia.
Mimi labda tueleze hapo kwa Biblia ilianza, tunataka watu waone ushahidi. Hebu tutolee kwanza.
Toa ilianza
Kwa Biblia, ngoja kwanza.
We.
Wacha kuniletea Biblia nikuelewe. Kwa Biblia tunasoma mambo ya kina Samson, kina Goliathi na venye ilikuwa. Swali ni kwa Korani iko ama hakuna?
Kwanza hiyo maneno natuambia iko kwa Biblia.
wapi kwa Biblia?
Tunataka tuonyeshe watu wajue.
Evidence patia watu.
Sasa huwezi kuambia watu kuna kitu fulani ilianza kwa Biblia na utuambie ni nini. Sasa mimi hata nikuja nikudanganya hapa na Korani nikwambie kuna mimi sijui, si
Kwa hivyo Samson hakuwa.
Sijui Samson, wewe ndio unajua unasoma Biblia.
nitolee. Wewe unafaa unitolee.
Wewe utafundisha hiyo
Wewe ndio msomi wa pande hiyo.
Unajua wewe unakuwa na ilifadhi, unajua ile chapter. Mimi nauliza hiyo.
Kwani wewe
Kama iko niambie ni tu hakuna.
ngoja kidogo nakuuliza hivi. Wewe unatuambia kitu, kuambia kitu hakuna ambayo hutuonyeshi hata ni nini. Tutauzungumzia nini? Ambaye
Kama unajua Bible wewe unajua hata kabla hujaisoma. Mbona hujui hiyo hutaki kuongelea tena?
sasa wewe umekuja hapo ukasema hivi, ngoja ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Mimi nimeuliza swali, iko kwa Korani ama hakuna? Hivyo ndio swali lingine tuendelee hapo mbele. Sema ni kufahamishana.
Unajua sasa wewe ni kama umekuja kubishana.
tuwezi enda.
Simbishani kuna si umesema tumekuja kufahamisha.
Ukuji kufundishana. Ngoja kidogo. Ngoja nikuelezee vizuri. Wewe umekuja hapo ukasema hivi, hii vita inaendelea kule ya Palestina na Israeli ilianza kwa Biblia. Hivi hivyo ndivyo umesema? Ama ni mimi nimesema?
Nimesema kwa Biblia iko
Nini hiyo, nini hiyo?
Mahali
Nini hiyo?
hiyo vita yani kwa kitambo.
Haya basi toa hapa kwanza. Kabla tujaendelea, toa hapo hiyo maneno.
Ukiona wacha nikuelezee.
tutoe kwa Biblia na sisi tutakutoa.
Hataki kuelezewa, hataki kuelezewa, tunataka ushahidi.
Sawa basi, wacha ikae hivyo.
Sasa tunaona sasa.
Wale.
Kama na sababu iliteremka Muhammad, Muhammad mwenyewe akaambiwa usipee Wayahudi, akakataa, amefanya
Unaona sasa. Sasa wewe wewe ngoja kidogo. Haya pumzika, pumzika. Naona leo una swali. Naona leo una swali, wewe kaa chini leo. Naona leo hana swali.
haraka haraka.
Kwa sababu yeye anasema ate hii kitu ilianza sijui huko, na ukimwambia iko wapi, hataki kutoa. Anakasirika, anakimbia huko. Haya, wacha niongee na yule ako na swali.
Inaonekana leo swali una.
Wapi huko?
Acha wenye
Oh, tukae pande hii. Tuko sawa eh?
ataelewa tu, tuendelee.
Haya. Mimi naitwa Hassan.
Mimi naitwa Hassan Kariuki.
Mimi naitwa Rangi. Mimi naitwa Rangi.
Na mimi ni Muislamu Asante sana.
Mimi ni Mkristo.
Karibu sana ndugu yangu. Swali gani unataka kutuuliza Waislamu leo?
Swali mimi nilikuwa nauliza ni general. Inahusu vile nimesaa kuwa na Waislamu kidogo kidogo.
Yes.
Naye na upande ya Ukristo nataka sasa tulinganishe kama kwenu iko ama hakuna.
Hakuna shida.
Sababu kwa Biblia Mungu Musa alienda akapewa amri 10 za Mungu.
Yoyote uliza tu.
Sasa kuna amri hapa inasema usiue katika zile 10. Okay. Tukirudi kwa upande wa Uislamu, Uislamu anatuambia yeye akiwa Muislamu mwenzake ndiye hatia, lakini akiwa Mkristo hiyo ni kafiri.
Nimeandika
Hiyo sijaiona.
Sasa kuna Waislamu wana misai, kuna vijana tunakuwa nao wanani, ndio nimewauliza kwenu hiyo kitu iko ama hakuna? Ndio sasa tujadiliana ama mnirekebishe kama
Wale wanakuambia hivyo kwanza hawaelewi ile kitu wanasema.
sababu
Hakuna pahali popote katika Korani mzima inaambiwa uwe Mkristo. Hakuna. Sijaiona hiyo andiko hata moja.
yani
Nimekaa kwa ngoja kidogo. Mimi niliingia Uislamu 1995 mwezi wa 10 mpaka wa leo niko na karibu miaka 30 katika Uislamu. Sijaiona andiko kama hiyo kwa Korani ama katika maneno ya Nabii. Sijaona.
okay, sasa hao naye ndio wanatuambia ukiwa Mkristo, yani Mkristo mtu sio Muislamu, yani sio Muislamu au namaanisha mtu sio Muislamu, una hatia hiyo, umeua kafiri.
Hawa ngoja nikwambie. Wewe unajua sasa wewe unasikiza maneno ya mtaani huko, mnaongea na vijana huko wanakueleza mambo kama hayo. Lakini Korani inasemaje? Wewe tusikize Korani. Korani ndio msema kweli. 5:32 Korani.
5.
5:32 Korani.
Leo sauti yangu haisikiki sana, lakini mtajua tu. Angalia hapa 5:32.
Naomba uangalie Korani, sijui kama umeshaiona.
Kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayemuua mtu bila yeye kuua mtu au bila kufanya fisadi katika nchi, basi ni kama amewaua watu wote, na mwenye kumwacha mtu hai kumsaidia kuishi ni kama amewacha hai watu wote,
Korani inasema ukiua mtu mmoja Mwenyezi Mungu anakuandikia dhambi, umeua watu wote.
Watu wote.
dunia nzima.
Na ukiwacha mtu awe hai katika Uislamu, Mungu anakuandikia umewacha watu wa dunia wote kuwa
Sasa wamesema hapa kuwa hai katika Uislamu na kuwa hai na
Hakuna hai katika Uislamu. Usiongeze kitu ambaye hakuna. Na inaendelea bado sijamaliza.
hiyo nimepata point.
Tulia, ngoja. Ngoja kidogo nimalizie na andiko la mwisho. 17:33 Qur'an. Usikie sasa sheria ya Qur'ani. Ile ya mtaani ya barabarani huko naambiwa na mtu hata Uislamu iko hivi, sio hiyo. Hakuna kitu kama hiyo.
Angalia hapo sasa
Qur'ani hii ndio inasema. Ni amri ya Qur'ani. Za mtaani wachana nazo.
17:33. Wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameikataza kuiua isipokuwa kwa haki.
Endelea.
Akahukumu hakimu kuwa mtu huyu anastahiki kuuawa, na akatoa amri ya kuuawa.
Kumbe katika Uislamu unaambiwa usiue mtu, usiue nafsi yoyote ambaye haijakubaliwa ifanywe nini?
Iuliwe.
Iuliwe. Ila huyo mtu kama ako na makosa umpeleke kwa nani? Hakimu. Na hakimu atoe amri huyo mtu kama ni kuuawa afanye nini?
Auliwe.
Kwa hivyo wewe huna ruhusa kutoa amri ya mtu kufanyaje?
Kuua.
Hiyo ndio Uislamu. Hivyo ndivyo nafundisha. Unless sasa mtu awe na mambo mengine yake.
Tuende swali lingine.
Swali lingine tuende baba.
Umeelewa hii?
Hiyo nimepata point.
Ni hakimu afanye kazi.
Tuende.
Amepata point, amepata point.
Swali ya mwisho ni kwa haraka haraka. Naona Waislamu na kuanga na wanawake kama sijui mnasema 4 ama ya 5 ndio haramu. Sasa mbona mnaoa ukifukuza alafu unaleta mwingine unafukuza, lakini unasema usioe ya tano, ya tano hiyo ni haramu. Sasa unakubaliwa kuwa 4 kwa Uislamu. Hebu nielezee nisikie hiyo.
Sasa Uislamu bado Korani yako naye mwalimu wangu. Sasa vile pengine mtu amekueleza, najua kuna watu wengine mtu hakukuelezi vizuri, na wale wanatusikiza na wanaona, mtu akikuuliza, ukiulizwa swali jaribu kujibu swali vile inatakikana Kiislamu. Usijibu swali ambayo ni kinyume cha Uislamu kwa sababu itakuwa ni makosa. Naomba tusome Korani sura ya 4 chapter ya 4 aya ya kwanza tuendelee. Sikiza vile Korani inasema kuhusiana na kuoa.
Aya ya kwanza
Hiyo ni kuoa peke yake.
aya. Nianzie kwanza, nianzie 2.
Mbili. Mbili.
Na wapeni mayatima mali zao.
Ama tatu.
Nianzie tatu moja kwa moja.
Tatu moja kwa moja.
Nilikuwa nasema.
Korani 4:3.
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake. Basi oweni mnaowapenda katika wanawake, madamu mtawafanyia insafu. Wawili
Mungu anaanza na wawili
au watatu au wanne tu. Na mkiogopa kuwa hamuwezi kufanya uadilifu, basi oweni mmoja tu.
Unasikia Korani inasemaje? Korani inasema hivi, kama vile tunaogopa mayatima kutokuwafanyia uadilifu, kwa sababu yatima ni mtu ambaye ameachwa na baba na hana mama. Kwa hivyo unafaa kufanyia uadilifu, usikule mali yake, umwangalie vizuri ili Mungu akubariki na siku ya kiyama akupeleke wapi? Uko kwake. Ogopeni pia wanawake, muwafanyie uadilifu. Uadilifu unaambiwa kwa wanawake ni kwa mfano umeoa wanawake wawili, sawa? Kama umeoa wanawake wawili, unafaa uwafanyie uadilifu. Kama unalala kwa kule siku mbili na huku kwingine unalala siku ngapi? Mbili. Kama umejengea ule nyumba ya mabati na huyu pia umejengea nyumba ya nini? Ya mabati. Sio ujengee ule nyumba ya nyasi na huyu mwingine umjengee nyumba ya nini? Kama ule umemwekea duka na ule pia umwekee nini? Hiyo ndio ule uadilifu unaambiwa. Kuna ukaambiwa wawili, watatu, kama ine. Sasa hawa wanawake kuwaoa lazima uwe na uwezo mara mbili. Uwezo wa kwanza lazima uwe na uwezo wa mfuko.
Na mili
Si ndio? Lazima uwe na nini? Na uwezo, kwa sababu huwezi oa wasichana wenyewe uwawe kwa nyumba yako na huna uwezo wa kuwalisha. Hiyo ni moja. Ya pili, lazima uwe na uwezo wa nguvu, nguvu za kiume, si unajua? Nguvu za kufanya kazi, za kwenda marathon. Kwa sababu kama hutaweza kwenda marathon, majirani watakusaidia.
unaona sasa?
Unaona? Na Mungu akasema, wewe kama wewe uko na uwezo wa nguvu ya kutosha, uanze na wawili. Kama una nguvu nyingine tena ya tatu, uende watatu. Kama una nguvu ile kabisa ya tinga tinga, kuwa na ngapi? 4.
Na sio lazima uwe nao wengi.
Lakini